Kipindi cha Tumaini Jipya. Ni kipindi kinachoangazia suala zima la maadili mema. Tunafahamu katika jamii yetu, katika nchi yetu, suala la maadili limekuwa likiporomoka siku hadi siku kwa sababu ya vitu vingi. Na kama tunavyofahamu, neno maadili linahusisha mambo mengi. Ndani yake kuna hekima, kuna heshima, hakuna busara, kuna utii, lakini pia kuna uwajibikaji. Na kukaribisha tuweze kukumbushana tukiwa na lengo tu la kufanya jamii yetu iwe katika maadili bora ama maadili mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Siku ya leo mtazamaji, mada yetu tutaangazia namna ama jinsi ulimwengu wa kidijitali unavyochangia kuporomoka kwa maadili. Mimi ni Mary Binti Yuda, ndani ya studio nipo na mama
Anita Mtasiwa Kihwele.
Nataka zile title zako uzitaje mwenyewe leo.
Naitwa Anita Mtasiwa Kihwele.
Mzazi na mlezi, lakini pia
Mzazi na mlezi.
mhamasishaji wa masuala mbalimbali ya uinjilishaji. Lakini pia tunaye mwanasaikolojia.
Ndio, mi naitwa Semeni Lukaga, mwanasaikolojia, mnasihi, mkufunzi ama mshauri kwa neno jepesi kwenye masuala ya huduma za unasihi au ushauri na saa ya kisaikolojia. Yeah.
Na mtazamaji, nakukaribisha ungane nasi mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Tukumbushane tu kwamba mada yetu ya leo inazungumzia namna ulimwengu wa kidijitali unavyochangia kuporomoka kwa maadili. Tunasema ladies first. Karibu Mama Mtasiwa.
Asante. Ulimwengu wa kidigitali, tunapozungumzia ulimwengu wa kidigitali ni mawasiliano ya kisasa, mawasiliano yaliyoboreka kupitia hizi tovuti, kupitia TV, kupitia simu, kupitia magazeti, email, SMS na kadhalika, katika vyombo vya kisasa, yaani ulimwengu kiganjani.
Ndio.
Sasa mimi nachosema ni kama evolution, yani dunia inavyoenda inajigeuza na kutoka kule tulikotoka kwenye enzi za magome ya miti mpaka sasa hivi watu walikuwa wanavaa magome ya miti mpaka sasa hizi tunavaa lace material.
Ndio.
Hii tukisema digitali ndio ulimwengu wenyewe, wakati umefika sasa wa kuboreka na kwa mawasiliano. Sasa tukisema kwamba ndiko kunakochangia mmomonyoko wa maadili, mimi naanza kwa kupinga, hapana. Mwanasaikolojia na dada Mary Yuda,
Naam.
Ndio mama.
niwaambie, yani unavyoongelea maadili tusiseme tu yani malezi kila saa tunawasema sijui vijana nini. Hapana, maadili ni binadamu yoyote anapata habari mbaya anaichukua, anaona ndio vizuri, kutokana kutokujua madhara yake.
Yeyote.
Haya, mzee huyo au kijana au yoyote, mwanamke kwa mwanaume, umomonyofu wa maadili unategemeana pia hata na jinsia gani. Mara nyingi watu wanapenda vitu vya kumuika pamoja, kelele kelele, tumalizane basi. Na sisi sasa tunavyopeleka jumbe za maadili aina mbalimbali ya makundi mbalimbali, ni kulenga hayo hayo makundi, hayo hayo makundi. Na yakishakuwa hayo makundi, tuwe na kitu kinaitwa focus. Focus iongelewe moja kwa moja, nayo sema yasiokuwa maadili kwenu nyinyi hao watu mnaoniangalia. Dada Mary, kaka Lukanga, nikikwambia kabisa, kama wewe mwenyewe ambaye una access, una madaraka ya kuongea na watu milioni 2.
Naam.
Kuna shehe mmoja siku moja alizungumza, yeye kwa siku anaweza akawasiliana na watu milioni 2.
Mm.
Ehe, sawa. Hata na mapadri wanaweza kawa wanawasiliana kwa siku zaidi ya watu 1000, hata 2000.
Mm.
Unaona, kupitia chombo chochote kile. Unaona, unawaambia nini? Unajua gepu? Unajua huo mmomonyoko wapi pamemomonyoka? Unajenga wapi? Do you have focus? Yani una focus kwenye kitu fulani, kuto kufanya kazi vizuri, nao ni mmomonyoko wa maadili. Rushwa, wizi, uongo, Kuto kuangalia familia yako vizuri. Je, mnalijua hilo?
Sasa mkishalijua hilo, waambieni watu moja kwa moja kiwaziwazi.
Mtazamaji, ni Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Kipindi hewani ni Tumaini Jipya, na mada ambayo tunaizungumzia leo ama tunaitazamia ni namna ulimwengu wa kidijitali unavyochangia kuporomoka kwa maadili. Lakini Mama Mtasiwa hapo amekataa kwamba ulimwengu, hapana, ni sisi wenyewe ndio tunachangia kuporomoka kwa maadili. Unasemaje Lukaga?
Mimi nimemwelewa sana kwa jinsi alivyoanza kukataa kwamba hapana, tusisingizie tu katika namna hiyo, lakini pia naweza nikazungumza katika namna mbili, kwa sababu kila kitu kina faida na hasara. Kazungumzia zaidi kwenye faida ya hii mitandao, lakini pia hajaacha kusema kwamba hawa watu, ili lengo letu la kutengeneza maadili kwenye jamii tuwafate wapi. Ndio maana anasema tuwe na focus na grupu gani au watu gani, japo amesema wote wanaweza kuwa wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi cha kwanza nakubaliana naye kwamba hizo alizozisema zote ni faida kubwa na nyingi. Lakini pili, katika haya makundi wanaotumia hizi social media au hii njia ya sasa hivi ya kisasa ya mawasiliano ambayo inajumuisha TV, mitandao na vitu vingine vyote, kuna watu ambao wako huko hawaingii ibadani, wako huko hawawezi kwenda kwenye kikao au kwenye makutano yeyote yanayohusiana labda na kukanya maadili na nini. Wapo kwamba hata waliotengeneza ili, niliwahi kulisema kwenye kipindi kimoja hapa kwamba zile zina programu ambazo zimetenganishwa kwamba kwa mfano maadili, kitu chochote ambacho kinavunja maadili ya sehemu yoyote kwenye hiyo hiyo simu, kwenye hiyo hiyo kompyuta, unaweza ukaja hapa ukazima ili kwamba mtu mwingine asiweze kufanyaje kufanikiwa kuingia huko. Lakini sasa unakuta mtu yule yule anayekitumia kitu ambaye ana access ya kuzima au kuswitch off ile eneo, yeye huyo huyo ndo anayetumia. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati mwingine hata waliotengeneza, waliounda hivi vitu, kwa nini waliweka hayo mazingira ya kwamba unaweza ukapata access ya kuingia sehemu ambayo ni chafu kimaadili? Lakini pia kitu cha pili ni kwamba kwa sababu lengo la haya maisha ya kidigitali ni zuri na lilikuwa ni zuri, hii ni biashara. Kwa hiyo hata wale watengenezaji pia nafikiri kilichowaathiri kwamba hatuwezi tukaacha haya ambayo ni mabovu, kwamba mtoto akishika simu anaweza akafanya lolote, au hata mwanaume, mwanamke, baba, mama, awe mzee awe bibi, kwamba anaweza akaingia akafanya lolote au akaangalia chochote kwenye simu ambacho ni nje na maadili. Waliangalia pia issue za biashara. Kwa hiyo tunasema ni kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tuishi nacho, lakini sasa namna ya udhibiti, mimi hapo ndipo napolilia kila siku, namna gani tunaweza kudhibiti kwamba una hata wewe mtu mzima mwenyewe ambaye unashika simu yako au ukichukua tableti yako ukiingia kwenye mafaili unakuta picha za ajabu, video za ajabu, Wewe mwenyewe unaanza na wewe kwamba siwezi kutunza hivi vitu kwenye simu yangu. Kuna mchungaji mmoja nilikuwa nasikiliza anaangalia TV sehemu fulani, aliwauliza waumini wake mle, tena akasema vijana na akina dada, tukisema mlete simu zenu hapa kiuaminifu, kiuaminifu, nyie si mko kanisani mpaka sasa hivi, kiuaminifu mtoe password tuingie kwenye hizo faili huko. Kuna mtu atabaki hapa? Nyosha mkono kama unajiamini. Walinyosha watu wachache sana, kuonyesha kwamba kumbe watu wameshika simu zina uchafu kimaadili, watu wana kompyuta nyumbani zina uchafu, watu wana program kwenye TV ambazo pia si nzuri katika maadili. Kwa hiyo ni jambo jema, ni kitu kizuri na kina faida kubwa kwa sasa hivi, ndicho kinachotufanya tutoke. Ila faida na hasara, tuangalie hasara, tunaweza vipi kudhibiti hizi hasara tuweze kuziepuka.
Na rejea kwako Mama Mtasiwa, wazazi ama walezi, namna gani wanatakiwa kuishi na vijana wao ama na watoto wao ili waepukane na swala hili la mmomonyoko wa maadili kupitia ulimwengu wetu wa kidigitali?
Karibu.
Maana tumekuwa tukishuhudia mtoto mdogo anaifahamu simu kuliko unavyoifahamu wewe mama. Kwa hiyo yule mtoto anaingia mule, anafanya kila kitu na mzazi wake anamwachia. Na mzazi mwingine ukitaka kumpola tu mzazi, mwache, atalia. Ili tunaweza kulidhibiti vipi?
Mimi nachoshauri Maadili kila mtu na uwezo wake, wawe na mitandao ya kutosha, ma TV, maredio, sijui emails, kila kitu, wawe na access, wawe na uhuru. Huwezi ukamfundisha mtu kitu kilichofichika kiko ndani ya gunia, ukioni ndani. Mtoe nje ya box, awe wazi, umwambie unaona pale ndio nyekundu, hii ni 1 2 3, ile pale ndio nini, ile pale ndio nini. Wewe ambaye mlezi mwenye vitu vyako pale, kama mwanasaikolojia alivyosema, wewe ndio unaye control humo ndani, TV, sijui ving'amuzi nini, kama unavyosema watoto wanavijua zile simu, yani hawa vijana wa vidigitali kuliko sisi. Wewe ndio unaye control, lakini weka tu viwe wazi, toa elimu. Tatizo si nimekwambia kwamba maadili yanaanza hata na wengine wazee kutwa wewe kwanza TV iko pale, TV inaendelea inaendelea tamthilia za aina mbalimbali, unaona ye mwenyewe simu mkononi anaendelea, kama ni ya kazi, kama ni ya mawasiliano, kama ni ya uinjilishaji, anajua yeye, unaona, naye ndio hivyo bize. Mtu anaweza kakaa kwenye mtandao masaa 2 3, hajali muda wa kulala, hajali kesho angetakiwa alale mapema, awai ibada hizo, ibada saa 12. Mimi nasemea tena wenzetu Waislamu ndio saa 11 kabisa. Mtu kama amelala saa 5, mitandao, vitu ambavyo havina tija.
Mm.
Sawa, una download unaviona, lakini umeshapata elimu, umeshapata nani, elimu ya kiroho, ya kiakili na ya kimwili.
Mm. Mm.
Unaelewa athari? Do you know the impact ya kulala late? Kulala umechelewa. Je, unajua madhara ya kukaa unapoteza muda? Ubunifu wa kazi utaupata wapi? Nakwambia maadili hayamomonyolewi na mitandao, maadili yanamomonyolewa na sisi wenyewe. Hilo nitaling'ang'ania. Kuna watu wako wana umri ambao huwezi kusema wewe njoo nikuinjilishe.
Mm.
Kwanza kuangalia na lipstick yako eti ataniinjilisha huyu, ataniambia nini?
Eh. Yes.
Ni mtu mkubwa sana, lakini hana uadilifu.
Mm.
Uadilifu wa mtu uko moyoni mwake na kichwani mwake.
Mm.
Hajui yeye akikaa kwenye kwenye mitandao masaa 3 4 anaathirika kitu gani.
Mm.
Hapo watu wamuulize matumizi ya nini, ni mkali kama moto. Lakini yale masaa 4 angekuwa mtu kweli anaenda kujishughulisha, kujishughulisha.
Mm.
Wale wazee wa zamani walikuwa waadilifu kwa ajili gani? Masaa 4 huwezi kumkuta ama kwenye kitu chochote. Hata hizi redio walikuwa wanawasha muda wa taarifa ya habari. Mimi najua ilikuwa saa 7 kamili, dende dende ngoma zile za Morris ile, unajua taarifa ya habari.
Mm. Mm.
Mm.
Familia inasikiliza taarifa ya habari. Zile mida ya asubuhi, wengine wanaenda kanisani, wakitoka huko kanisani hizo saa msikitini saa 11, akirudi shehe au ana duka au
Mm.
Mm.
ana bustani, anauza mboga mboga. Hapo maisha ya uadilifu yatajijenga yenyewe, lifestyle, lifestyle yako.
Mm.
Lakini kama ukikaa kizebwezebwe, we kuangalia nini? Umbea, kule Temeke mtu sijui kamfumania nani, mtu sijui kafanya nini,
Mm.
Samahani kidogo ni interrupt hapo.
Mhm.
Kwenye unajua mtu akiwa anaangalia umbea anaweza yeye asifaidike na ule umbea, lakini yule mwenye umbea anaingiza kipato, anasomesha watoto, anajenga nyumba, ndio tunaona maendeleo kupitia kidigitali. Sasa pale tunaweza tukasemaje?
Ndio maana nimekwambiaje,
Mm.
Naam.
angalia kipaumbele chako.
Ah,
Kuangalia umbea wa mtu ili yeye apate hela, au ukafanye umbea wako shambani au kwenye bustani na wewe ukapate hela.
Mm.
ukapata hela.
Mm.
Yaani hapo ni kuangalia, kuchuja. Je, umefunguliwa vizuri?
Mm,
Ulishapata mawasiliano na walezi wa kiroho,
Mm.
mm, mm,
mapadri, wanasaikolojia kama wewe una hofu ya Mungu, basi unajua mtu umwelekeze vipi.
ndio.
Mm.
Serikali, sheria zile tunazounda, serikali, sheria kubwa, sheria ndogo. Hamna sheria mimi ilinifurahisha kwamba shughuli zote baa nini mwisho saa 6 kamili.
Saa 6, yes.
Mm,
Dada, mnaweza mkakaa mpaka saa 7, saa 8.
Mziki utafikiri huko hapo kwenye kitanda chako, masaa mawili yote unaathirika. Ukija kulala muda saa 11 na usafiri wa Dar es Salaam, inabidi mtu uamke uwai ama kazini uwai wapi.
Mm.
Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili tukiangalia, yani ni pana, it's very wide.
Hebu tuambie kitu kwanza Mama Mtasiwa. Zamani enzi zako wakati unakuwa, haya masuala ya mmomonyoko wa maadili yalikuwepo? Kwamba unasikia kijana anafanya kitu hiki, yule anafanya kitu hiki, kinyume kabisa na maadili yetu. Mm.
Yalikuwepo tena wala hayahusu mtandao. Watu walikuwa wanawasiliana wenye face to face. Wapo watu wengi tu walijamiiana wakapata ujauzito kabla hata ya muda wa shule, wakafukuzwa shule. Kule wakati ule kulikuwa hamna alternative ya kusema kuna tuition tena arudie mitihani afanye nini.
Mm.
Au arudi shule.
Wengi watu tu wenye akili sana walipotea. Kwa hivyo huo nao ni maadili au ehe.
Ndiyo, ndiyo.
Haya, uzembe uzembe tu wa kuto kusoma vizuri nao ni mmomonyoko wa maadili, kuto kuhudhuria vipindi kwa wakati mwafaka,
Mm.
Mm.
kusoma vizuri.
Uwajibike. Mm.
Watu wengine akili zao wanazo akili nzuri, lakini kwa uzembe kwenda kuchungulia umbea.
Yaani hamna uwajibikaji.
Nimetoka kule Msimbazi, tulivyoambiwa kuna mwizi huko, mwanamke na mwanaume wezi, ndo tumekuja nini na nini.
Ah, tukaja.
Basi pale wataongea, watafanyeje kuja Huo ni mmomonyoko wa maadili, kuto kupimia muda,
Mm. Eh, kweli.
Mm.
kutumia muda wako vizuri, kuto kuangalia, kuto kujiassess, kuto kuangalia, je, hiki kinatija?
Mm. Ndio.
Mm.
Si afadhali upumzike? Vitabu hivi vimesomwa Mary, hata magazeti ya Tumaini, unajua kwa nini hayasomwi? Watu wanapenda vile vitu vya hey. Lakini akaye asome hii maisha ya mtakatifu huyu au nini, historia ya kanisa imeandikwa Kiswahili chepesi kabisa.
Mm.
Mtu anaona aende kwenye simu aangalie, adownload hizo tamthilia. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, you are first judge.
Mm.
Wewe ndio hakimu wa kwanza. Ni download kipi, niende njia gani, nilale saa ngapi, niamke saa ngapi, niende kwenye ibada, nisiende, nimsikilize Lukaga ananieleza kuhusu uadilifu au nini.
Mm.
Watu wengi kwenye jamii, vijana hata wazee, mtu ukiwa unaelezea hata neno la Mungu sana, unaelekea kuhusu sala nini, unajua watu wamekuwa vichaa. Mwanasaikolojia ataniambia kwa nini watu wengi, yani mtu anayeeleza neno la Mungu wanakuwa wanamchukia.
Anaambia.
Mm.
Okay.
Mtu unavyoeleza uongofu, unawaeleza habari njema, Bikira Maria sijui ametokea Amsterdam Uholanzi huko nini na nini, unaona huyu naye anaga kazi.
Mm.
Mm.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Wakristo wanasema tunampenda Yesu, lakini habari za Yesu, uinjilishaji wa Yesu zinavyokuwa za unyenyekevu sana, watu hawapendi, wanapenda fujo fujo.
Wanasema. Mm. Mm.
Haya, mtu anaambiwa kabisa kwamba ufunge saa 6 hiyo ba wanafunga milango, wanazima taa, wanawasha taa zile za mwenye mwanga hafifu.
Zenye mwanga hafifu.
Lakini hapo ingiwaka taa pap, utashangaa watu wamo kibao, watu na akili zao, watu wenye familia zao.
Mm.
Hebu tureje.
Kwa hiyo maadili hapo hayamomonyoki.
Mhm.
Tukilenga tu mitandao tunapoteza muda.
Mm.
Tujilenge sisi wenyewe.
Mm.
Vipi watu nini huko ko download, peleka injili huko watu, pelekeni kwenye mitandao, kwenye ma TV, kwenye makongamano, kwenye nini, fanyeni mvuto fulani.
Lakini Mama Mtasiwa, huoni kama dunia sasa ilivyokuwa kiganjani, haya maswala ndio yamekuwa yani kweupe, yani unaona vitu kweupe, yani havina kificho.
Si ndio vizuri kuliko visionekane? Bora vionekane afu uchukue hatua. Mimi yani nakwambia solution, watoto wengi waliokuwa wanafungiwa ndani wakitoka nje ndio wa kwanza kupata maathari ya madawa ya kulevya na nini, kwa sababu ya kufungiwa ndani.
Mm. Mm.
Hana ile nani, yani mbinu za medani namna ya kupambana au kujibu mtu sijui nini.
Mm. Mm.
Nakupenda sana na huwezi kunipenda kuliko Yesu. Basi yani hao ndio anaonekana ni mtoto wa mtaani, lakini ni yule ambaye ameshasikia, amehudhuria semina nyingi, anajua nini cha kujibu, shortcut, anaenda zake.
Mm. Okay. Oh.
Lakini wale wanao yani kama kukua kufugwa hivi, kufungia fungia watoto ndani, kuwazuia zuia kwenda wapi, sio solution.
Mm. Okay.
Wache waende bichi, nenda na wewe kakaa pale usome gazeti uangalie, jicho tu linatosha.
Lakini watu hatuna muda wazazi, hatuna muda wa udhibiti, hatuna muda wa follow up.
Mm.
Sio wenyewe tumemomonyoka maadili, tunataka kwenda viti virefu, kwenda kunywa, kwenda kwenye kampani zetu, marafiki zetu wengine hata familia hazijui, kwa sababu mnatumia muda mwingi kujadili watu, kufanya nini, kufanya nini.
Mm. Kisaikolojia hili limekaje la watoto kufungiwa kwamba usicheze na watoto wale, usiende huku, usifanye
Mm.
Watoto wachafuchafu.
hivi. Yes.
Nafikiri ni mfumo tu wa maisha na ambavyo umekuwa kwa sasa na unakuja kwa kasi, lakini kwa wenzetu kule umeanza zamani sana. Ndio maana hata wakati mwingine kwenye familia huwezi kukuta mzee anakaa pale. Mzee afikisha umri fulani anapelekwa nyumba ya wazee.
Mm.
Kwa hiyo masuala ya kutengana tengana huku nafikiri yamekuwa ni yanaanzia kwenye familia yenyewe. Kwa hiyo mtu hataweza kuthamini mtu wa familia nyingine kwamba aingiliane na familia yake.
Mm.
Kwanza ana uwezo, ana access zote katika maisha yake, hawezi kutegemea mtu mwingine. Kuna watu wengine ni wakorofi tu, anajifungia tu vioo ndani na nini, kwa sababu ana uwezo wa kifedha, anaweza akafanya chochote.
Hahitaji mtu.
Lakini siku siku vikipungua au vikiisha, utaona hata geti linakuwa linaachwa wazi na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini pia niseme kitu kimoja kabla sijasahau.
Mm.
Unajua, tunapokuwa tunazungumza maisha ya mtandaoni, wakati mwingine watu wengi wanakuwa wanahisi kule ni yani kuna kadunia kengine tu, yani kuna watu wengine wanaishi huko
Alafu kabaya. Unajua saa hizi attitude imekuja tena tofauti. Mtu akisikia mtandao ni kitu kibaya.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba yani kile ni kivuli cha sisi hapa tunaotembea kwenye ardhi hapa.
Mm.
Yani mimi sinatembea na simu, nimeshika simu, mimi nayetembea ndiye nayeonekana kwenye simu.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaposikia mtandao kumekuwepo kidogo na
Negative.
ile negativity. Kwa hiyo mtandaoni, mtandaoni sio, lakini aliyoko mtandaoni kwani ni nani? Si ni mimi, ni wewe, yule na yule na yule ambao tuko hapa hapa duniani.
Mm.
Kwa hiyo kile kinachoonekana kule kimetolewa tu, kile ni kimvuli tu cha maisha ambayo tunaishi hapa. Kwa hiyo kikubwa kama alivyosema mama hapa mwanzo, naona akatetea sana, akapindua mada lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunapotengeneza huku ni sawa.
Nikapindua mada.
Unajua mimi nashangaga kitu kimoja hata katika mamlaka zetu mbalimbali na nini, limetokea jambo fulani huko, watu wanafungia akaunti, wanafunga akaunti ya mtu.
Mm.
Sasa wewe unafunga akaunti ya mtu, mtu unamwacha.
Mm.
Kile kitendo atafanya tena, atafungua akaunti nyingine, atakuja kwa jina lingine, maisha yake mengine ataendelea. Kwa nini yeye ndo asipewe elimu au sheria ifuate mkondo wake?
Mfungulie ule ule.
Mtandao huo huo atafuta mwenyewe na tutaona vitu vingine vipya, tuamini kwamba si ambaye alikuwa anatumia jina la Semeni Lukaga, leo hii anatumia Semeni Kesi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima pia kama mama alivyosema huku kwenye ardhi huku, sababu tukisema mitandaoni ni kama kitu ambacho wanao ni dunia nyingine.
Mm.
Artificial.
Huku ardhini huku ndiko tunakoweza kudili na ili kuanzia hapa maadili, lakini kule ni kioo cha huku. Tunapoona kitu kimeharibika kule, turudi huku, tuwe na access ya udhibiti na kuangalia kwamba tunafanyaje kwenye kudili na haya.
Kuna nini huko?
Na mbaya zaidi, watu ambao sio maarufu hawafatwi sana kwenye mitandao, hata kama anafanya masuala ya ajabu.
Mm.
Lakini mtu ambaye ni maarufu ndio utaona atakomaliwa, wewe 1 2 3 4 5, lakini unaweza kukuta amefanya kitu ambacho sio kibaya sana kuliko vingine ambavyo wanafanya watu wa kawaida.
Yani kama anavyosema
Mm.
Yeah.
mwanasaikolojia, mtu maarufu ameoa mke wa pili, yule amezaa na fulani na fulani, majina ya wale wasanii sanii, labda watu wanaojulikana basi.
Mm. Mm.
Yani hicho sio kitu kibaya wala sio cha ajabu. Vya ajabu vyenyewe vibaya viko kimya, kwa sababu vinafanywa na watu ambao sio maarufu, lakini ndio wengi na
Vipo havisemwi maarufu
Okay.
wanaharibika.
ya kabisa kabisa.
Haya. Na mtazamaji, ni Tumaini Jipya kama ndio kwanza unaungana nasi, na wakati huu tunakwenda mapumziko, nitarejea, endelea kubaki nasi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Mtazamaji, tumerejea tena. Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Tumaini Jipya na nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi, lakini pia tunaye mwanasaikolojia Semeni Lukaga, tukiangazia swala zima la maadili.
Ukaga.
Na mada yetu ya leo inasema ni namna gani ulimwengu wa kidigitali unavyochangia kuporomoka kwa maadili. Isipokuwa Mama Mtasiwa amepinga, yuko kinyume kabisa na sisi, anasema digitali haijachangia, ni sisi wenyewe ndio tunaosababisha haya yote kutokea, kufanya mambo yaliyo kinyume na maadili yetu, hususan maadili ya Kitanzania. Sasa tunakwenda kutazama mama kwa dakika chache ambazo zimebakia, nini tufanye?
Asante. La kwanza kabisa, walinzi wa nyumba ni wakina baba ndani ya familia. Ya kwanza, wawe na muda na famili zao, wawe na hofu ya Mungu, wajue kila mtoto mpaka mjukuu yuko wapi saizi, anacheza wapi na anacheza nini. Hata kama akiwa huko ndani, labda ataangalia kwenye nini, kwenye mtandao wake, lakini bado utakuwa umepunguza ule upweke wa familia. Zinabaki pweke toka saa 4 asubuhi mpaka usiku saa 5 ndo aje apate kwa baba, napo ukali tu neno moja mawili na nini. Hapana, wababa wawe na muda na famili zao, mkafanye kazi, mfanye nini, lakini sio saa zote. Tuna masaa 24. Wakina mama nao wawe na famili na muda wa kuongea na waume zao. Kaeni sebleni muongee pia. Mida ya mtandao baba hatapata, muda wa mtandao mama hatapata, muda wa mtandao vijana. Ye jamani, njooni tusali kwa upendo. Ukiona wakaripia karipia nao wanakujeuri kukukomoa. Waite kwa upendo na nini. Si unaona wanapenda kwenda huko kunywa maulevi nini, wachukue wote, nenda kafanye nyama choma, wape kinywaji cha kawaida. Siku hiyo pombe kali mnaambia hivi, nani anatumia hapa pombe kali? Wasi watakauka. Haya, leo umewabata hivyo, umewabana, watakunywa tu pombe za kawaida, watarudi kesho. Jamani, leo vipi? Ah, mi naenda kazini kwenye kazi yangu, utarudi saa ngapi? Basi mtanikuta tukatembee tembea, wanakuja kwenye viwanja vya michezo nini. Let us have time with our family. Ya kwanza, mlezi wa kwanza ni wa familia. Huko mashuleni watu na maboarding wapi watu wanaenda tu huko vyuoni watu wanaenda ambao tayari wameshajua mema na mabaya, wamejitambua.
Na mabaya.
La pili, katika sheria na miongozo ya serikali, manispaa na serikali za mitaa iingize vitu vingine viwe jinai. Mvulana akivaa heleni, kamata, peleka pale kituo cha polisi Tabata, alipe 100,000, alipi, akae mpaka jioni tu kafungiwa kwa sababu alivaa heleni.
Weka akisuka.
Akisuka hivyo hivyo hata siku 3 akae pale ndani, ndugu zake wampelekee ugali kule nini, akirudi amenyoa na heleni ameacha na nini. Hivi vitu vikifanyika kwa muda wa miezi miwili mitatu, vinaenda vinakufa, vitakufa. Hatufanyii kazi, sheria tumezipunguza na hatuna ficha ficha mambo. Watatu wengine wanaokuja zaidi ya serikali, walezi wa kiroho, mashehe, nani huko kote mliko, jueni vitu vinavyoendelea. Msihubiri tu Biblia na nini na nini, semeni Biblia inakusaidia nini leo, kuacha nini leo. Wenzetu waliongea na Mungu wakati huo, walikuwa naishi na Mungu, walikuwa wanaongea na mitume uso kwa uso, wameishi nao, wamekula nao.
Okay.
Saa hizi funga account, ongea sasa kwamba kwa sasa acha hiki, acha hiki. Kwenye wale watu mnaokutana na watu 500, 1000 kila wiki, sio wachache.
Haya, kwako Semeni.
Naam. Mi binafsi naweza nikasema tu kwamba kwanza kisaikolojia Kitu chochote kiwe kizuri kiwe kibaya kina athari kisaikolojia, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya vitu ni vitu vizuri tu, lakini kwa sababu ni too much, kimekuwa yani amezidisha kiwango, anaathirika. Lakini sasa inakuja ni mbaya zaidi kama jambo ni baya alafu mtu anaendelea kulishare. Ni kwamba linaweza kumwathiri zaidi kisaikolojia. Na mbaya zaidi kwenye ishu hizi za malezi ni kwamba kila anachokiokota yeye kwenye akili yake ndicho atakachoenda kulisha familia yake. Na otherwise ukute pengine labda yeye mwenyewe kwa sababu tunasema yale maadili ambayo yeye anakuwa nayo, kwa sababu kuna maadili mazuri na mabaya. Yale mabaya anayokuwa nayo ndivyo atakavyoenda kukuza familia yake, ndivyo atakavyoweza kukuza watoto wake na kadhalika. Kwa hiyo maana unakuta tunakuwa na kamzunguko fulani ka familia au kamzunguko fulani ka jamii ambako vijitabia ni vile vile, hakuna utofauti.
Okay.
Tuliwahi kuongea hapa, mama anaulizwa na mwanae, hivi mama naye asikia kule, hivi ni kweli wewe ndo ulikuwa unafanya hivyo au wewe ndo ulifanya hivyo?
Naam.
Na vitu kama hivyo.
Muda nao sio rafiki kwetu mtazamaji. Mimi niwashukuru sana Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi, pamoja na mwanasaikolojia Semeni Lukaga.
Naam.
Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane wiki ijayo. Asante, endelea kutazama Tumaini TV.